La pili ni waombe hizi nguo ambazo ni za wagonjwa, za watoto, tusiende kuzifulia kwenye mto, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunapeleka, kama kuna vimelea vyovyote tunavipeleka kwenye maji, halafu haya maji yanapokwenda huko mbele watu wengine wanayachota. Kwa hiyo naomba kwa namna ya pekee ni waombe vyanzo vyetu vya maji tuvitunze na tusivichafue. Hilo naomba sana tulizingatie, na kwa jinsi hiyo tukiweza kuzingatia vyanzo vyetu vya maji kuvitunza, tutaweza kudhibiti huu ugonjwa mara moja.
Idukilo wanawake 80 wameshaathirika na ugonjwa. Wanawake 80 wameathirika na ugonjwa. Wanaume 59. Haipendezi. Lakini wale ambao tayari wamekwisha kukutana, yani tunaita contact ndani ya mkoa 398, au nakosea? Si ya mkoa hiyo? Watu 398 ni contact. Watu waliougua ni 139. Ni wachache hao. Alafu tutachekeana tu, eh? Na vifo 6 mpaka leo. Asiyekuwa na cheo alipe faini, hana faini peleka wapi? Mahakamani. Na tusioneane aibu. Awe ni maarufu, asiwe maarufu, awe kiongozi, asiwe kiongozi, kamata. Watendaji wa vijiji, mnanisikia? Na tusioneane aibu, si shemeji, shangazi. Tusioneane aibu. Huu ugonjwa sio wa kuchekeana. Kwa kweli, hizi kaya 142 kata ya Idukilo ambazo hazina vyoo, tunaenda kuchukua hatua kali kwa sababu ni uzembe. Hatutokuangalia wewe ni nani, umaarufu wako kwenye kijiji, kwa sababu unaweza kuwa maarufu lakini unajisaidia kichakani. Sasa wewe ni unatufaa umaarufu wako? Hamna. Unaweza usipate wewe ugonjwa ukamwambukiza mtu mwingine.